Na mtazamaji hujambo na karibu. Jina langu ni Sam Amani, mwenzangu kwa lugha ishara ni Wilson Mushora. Karibu. Naam, hatimaye wajumbe wa chama cha ODM wamemuidhinisha seneta wa Siaya Oburu Oginga kama kinara wa chama hicho. Wakati wa kongamano la kitaifa la wajumbe hao, Oburu amekabidhiwa ala za uongozi na kupewa idhini ya kushiriki mazungumzo na vyama vingine vya kisiasa kama vile chama cha UDA kikipewa kipaumbele. Chama hicho aidha kimeonya hakitakubali kung'ang'aniwa ngome zao na washirika wao wapya. Anavyoarifu Alan Ochanda, utiifu wa chama pia umetiliwa mkazo.
Hatimaye wajumbe wa chama cha ODM wamemkabidhi Oburu Oginga ala za uongozi na sasa ndiye nahodha wa chama cha Chungwa. Kibarua chake cha kwanza ni kushiriki mazungumzo na vyama vingine vilivyo na mtazamo sawia na wao.
NEC ilikutana ikaamua ya kwamba tumpe party leader wetu nafasi aanze mazungumzo na vyama ambavyo tuko na fikira sawa, tukianza na UDA.
Mimi nataka kuhakikishia party leader ya kwamba sisi kama machairman wote tuko nyuma yako. Tumekupatia mamlaka leo uanze kuongea na chama cha UDA na vyama zingine.
You have given me authority to start negotiating with other like-minded parties, starting with our current partners in the broad-based government.
Mazungumzo na vyama vingine yanapoidhinishwa kuna masharti.
We will not negotiate on our parliamentary strength. Popote kuna MCA ya ODM, mbunge wa ODM, senator wa ODM, governor wa ODM, women rep ya ODM itabaki na ODM. Kama mkilete mchezo, sisi pia tutalete presidential candidate, watu wakutane kwa kiwanja.
Hata kama baba Oburu utaenda kunegotiate kuanzia na UDA, lazima tuheshimiane na wao. Eneo zetu zote ambazo ni wana ODM wakiguza tunabambuka.
Tangu kifo cha kinara wao Raila Odinga, chama cha ODM kilipasuka kuwili, kundi la Linda Ground chini ya unahodha wa Oburu Oginga na Linda Mwananchi chini ya katibu mkuu aliyefurushwa Edwin Sifuna. Winnie Odinga ambaye awali alionekana kutofautiana na maamuzi ya chama cha Chungwa, sasa akipiga abautani na kuhudhuria kongamano la leo. Ujumbe wake kwa chama ukawa madhubuti.
I will not encourage indiscipline in the party because democracy does not mean chaos. It is not intolerance, it is actually just going by the principle of democracy.
Japo ODM haijajaza nafasi za viongozi waliofurushwa, kuwepo kwa Ababu Namwamba aliyemtangulia Edwin Sifuna kunazua maswali sihaba iwapo anajiandaa kurejelea wadhifa huo. Wajumbe wa kitaifa wa chama cha ODM wanapoupa uongozi wa chama hicho idhini ya kuandaa mazungumzo na vyama vingine vilivyo na falsafa za kisiasa zinazooana na za chama hicho, wanasisitiza kuwa hawataruhusu kung'ang'aniwa kwa ngome zao na washirika wao wa kisiasa. Alan Chanda, KTN, katika eneo la Jamhuri, Nairobi.